Muda mzuri wa kuendelea kupeana ma information ya entertainment kama ambavyo ilivyo kawaida, haijalishi saa ngapi, wapi au kwa nini. Mimi ni Danzo, hii hapa ni Clouds Digital, sehemu pekee ambayo tunapeana ma information ya entertainment. So kama ulikuwa unafuatilia kuanzia jana, nilikuwa nakupa stories kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya Ibraah pamoja na bosi wake, au tunaweza sema sijui aliyekuwa bosi wake au pamoja na bosi wake, kwa sababu so far Konde Gang inadai kwamba Ibraah bado ni msanii wa Konde Gang Music Worldwide. Umeona bwana. Sasa jana walikuwa wakitupiana maneno Harmonize na Ibraah, na nilikusogezea kile ambacho walikuwa wakikiongea. Kama haukutana nacho, rudi nyuma kupitia Clouds Media Group, kupitia YouTube channel yetu ya Clouds Media, nimekuwekea zote kwa urefu. Sasa baada ya yale mabishano kuendelea, hiki ndio ambacho kinaendelea sasa hivi. Diamond Platnumz ambaye alikuwa bosi wa Harmonize hapo nyuma na kupitia recording label ya WCB, na baadaye Harmonize akalipa milioni 600, alitumia ukurasa wake wa Instagram kuposti posti yake mwenyewe, lakini unajua Instagram siku hizi inakuruhusu kuweka na wimbo, na kwenye hiyo posti Diamond Platnumz aliposti tu picha zake mwenyewe na hazikuwa na caption, lakini pembeni pale juu ya pale wimbo pale alikuwa ameweka wimbo wa Ibraah ambao ni wimbo mpya wa Copy and Paste. Umeona bwana. Sasa inaonekana kitendo hiki cha Diamond Platnumz kushare wimbo wa Ibraah kwenye posti yake, hata kama hakusema chochote, ni kitendo ambacho kimemkwaza Harmonize, kwa sababu Harmonize alijikuta anaanza kumtolea maneno Diamond Platnumz. Baada tu ya ile post, Harmonize ali screenshot post hiyo ya Diamond Platnumz ambayo juu ilikuwa ina wimbo wa Ibraah wa Copy and Paste, na akaandika asiyekubali kupitwa sasa hili ili mradi asiyekubali kupitwa sasa hilo ili mradi aonekane kamchukua yeye dogo, hata umkatae vipi king'ang'a kama hakulipwa milioni 600 vile. Hapendi kabisa kaka mkubwa wa Swahili Singer. Ukichanganya na chakatuchaka yake ya Tarime haiku trend. So of course unafahamu Diamond Platnumz na Zuchu walikuwa wameenda Tarime nyuma kidogo hapo, kama siku ambayo Harmonize alikuwa akisherehekea birthday ya mtoto wake, I mean, Marioo alikuwa akisherehekea birthday yake ya mtoto wake Amara. Diamond Platnumz na Zuchu walikuwa wana show usiku huo. Hakuishia hapo, akaonyesha video nyingine ambayo ilikuwa ni video ikiwa ya Diamond Platnumz akiwa karibu na mazingira yale ya kutaka kusafiri. Of course unafahamu Diamond Platnumz akiwa anasafiri alikuwa anasafiri kutumia private jet. Na hapa safari hii inaonekana ni ile safari alikuwa anajiandaa kwenda Nigeria kwa ajili ya kwenda kusimamia harusi ya Jux na Priscilla. Harmonize aliposti video hiyo ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akitoka kwenye magari nini, yuko kipande cha uwanja wa ndege, alafu akaiandikia na maneno yanayosema Mzenji. Mzenji of course ni yule jamaa ambaye anamiliki timu ya Dar City ya basket. Akasema Mzenji paid for PJ 95K US dollar, akimaanisha kwamba Mzenji alilipia hii private jet dola 95,000 na hata hajataka shobo za kwenda Nigeria. Follow akamtag jamaa mwenyewe ambaye ni Dar City Basketball, alafu akasema na Ommy Dimpoz alitoa 00 dola, Salama SK alitoa 00 dola, Diamond Platnumz alitoa dola 10,000, na ambayo marafiki wa Jux walitoa dola 20,000, na baadaye alipost, anasema baadaye aliposti kama vile kakodi yeye, very funny, mlipe basi kwa ulivyolipwa. Umeona? So post hii hapa ni moja kati ya post ambazo zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Licha ya kwamba ni post ambazo Harmonize mwenyewe baada ya kuzishare alizifuta, lakini post ambazo zilikuwa zikionyesha kwamba Harmonize hakufurahishwa na kitendo cha Diamond Platnumz kushare wimbo wa Ibraah, licha ya kwamba Diamond hakusema chochote. Na hapa ndiko ambako maneno mengi yameanza kutokea kwamba mbona Diamond Platnumz hakutangaza chochote, ni alishare tu wimbo ambao almost kila mtu anaushare kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ni wimbo mzuri. So ni alikosea Diamond Platnumz kushare. Mimi nasubiria comment yako hapo chini, nidondoshe kama kawaida, mimi nitakuwa napita nayo. Naitwa Danzo. Hii hapa ni Clouds Digital, sehemu pekee ambayo unapata ma information ya entertainment kwa wakati.